Nilikutafuta nikakosa nafasi, nikaja tena jana Mburahati nikakosa nafasi ya kuongea. Leo nashukuru nimepata nafasi. Mimi nanyanyasika na mwenyekiti wa mtaa wa Mivinjeni, ananinyang'anya eneo la biashara ambalo nilipewa kihalali na mwenyekiti toka mwaka 2003. Nimejenga banda la mamalishe. Leo hii mwenyekiti huyo anataka hilo eneo aweke yeye duka la dawa binafsi. Mimi sikuafiki, nikaenda kumshtaki kwa mwenyekiti, kwa diwani wa kata ya Mivinjeni. Akamuita mwenyekiti, hakutokea ili kulijadili hilo swala. Mwenye diwani akaniambia endelea na biashara, kwa sababu yeye nimemuita hakuja. Mwenyekiti wangu anaitwa ndugu Barua Mwakilanga, yeye anajiita ni mwanasheria, mwanadiplomasia. Leo hii mwenyekiti huyo hakuniita mimi ofisini kwake, akaenda kunishtaki kwa mtendaji wa kata. Mtendaji akaniita, nikaenda nikaeleza swala langu, akanambia mimi ni mgeni, lakini nitakuja kwenye hilo eneo nilione. Mtendaji akaja akasema, mimi kazi yangu nimemaliza, eneo nimeliona, wewe endelea na biashara, huyu mwenyekiti nitaonana naye. Lakini kilichofuatia hapo, mwenyekiti alikuwa haishi kunitumia meseji za kunitaka tuonane wikiendi nje ya ofisi yake. Mimi
Nani huyo?
Barua Mwakilanga nje ya ofisi yake, tena ni wikiendi, na meseji zake kwenye simu ninazo, sikuzifuta.
Anakutaka wapi tena? Hey.
Baada ya kutomwonyesha ushirikiano, mwenyekiti huyo akaniitia kituo cha television cha East Africa TV kwamba mimi ninafuga majambazi kwenye kituo changu, kwenye biashara yangu, na kuna wanachuo walipigwa mapanga, alabii wanazo.
Ehe. Ili ufanyeje?
Kwa hiyo ninaomba eneo hili lijengwe kituo cha polisi, kwa sababu anatumia mwananchi akishirikiana na viongozi wa kuchaguliwa ndio wanaomkingia kifua. Kwa hiyo mimi naomba eneo hili lijengwe kituo cha polisi, kwa sababu raia ni wanakabwa wakifika eneo hili kila siku.
Hayo anayasema mwenyekiti baada ya kukosa ushirikiano kwa zile weekend.
Mwenyekiti, ehe, swadakta tena amenirusha kwenye East Africa TV kwenye kipindi cha Kurasa kabisa live, kibanda changu mwenyewe sikuwepo, naongea ukweli.
Ukaonekana kabisa.
Baada ya kunichafua nikaenda kituo cha polisi cha Buguruni.
Ehe.
Mkuu wa kituo akanipa mwongozo kwamba niende mahakamani nikafungue kesi ya madai kwamba nimechafuliwa na mwenyekiti kwa tuhuma za uongo, kwamba wewe unafanya watu wanakabwa kwenye eneo lako la biashara, habari ambazo sisi kama kituo cha Buguruni hatuna. Isitoshe, huyo mwenyekiti wenu vipi? Mbona mwenyekiti aliyopita hakuwa hivyo? Kila raia wa Mivinjeni akija hapa anatoa tuhuma za mwenyekiti ndugu Barua Mwakilanga kwa unyanyasaji wa wananchi. Mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu ana takribani mwaka sasa, lakini alipotimiza miezi 4 tu akaanza kutuonyesha udhaifu wake wa unyanyasaji. Binafsi yangu ninajuta kumpa kula yangu. Alituhamasisha tukope mikopo kwenye benki ya DCB. Wananchi tulikusanyika kwenye kituo chake cha ofisi wa mkuu, yani kituo cha serikali ya mtaa
Ngoja kwanza. Ngoja. Kwa hiyo unaongelea Buguruni manake si ni Ilala.
Ilala.
Na mpaka sasa hivi bado anaendelea kukusumbua.
Tena sana amesema kwamba nimesikia, lakini kutoka kwa diwani ana nakala ameandika kwamba ameomba kwa kamanda Silo pale kwenye eneo langu mimi la biashara, anaomba kiwekwe kituo cha polisi kwa sababu raia wakifika pale tu wanakabwa.
Ehe. Kwako pale wakifika tu.
Kwangu tu. Mbaya zaidi, hapo nilipo mimi kuna vibanda zaidi ya 10 tulipewa kihalali tutafute riziki, lakini yeye leo anatufukuza kwa njia tofauti. Mara niweke gorofa nijenge duka la dawa kwa manufaa ya wananchi wote, wakati ni duka binafsi.
Haya. Haya mama yangu, tumekusikia.
Je, mheshimiwa, nitarejesha mikopo kwa kitu gani endapo sehemu yangu ya biashara nanyang'anywa na mwenyekiti?
Pole sana mama.
Asante mheshimiwa, naomba utumie busara zako kwa kunilinda.
Pole sana. Kwa hiyo kumbe ungempa ushirikiano wa weekend wala haya asingetokea. Mambo bwana. Haya bwana, ndio viongozi wetu hapa. Ngoja nitamtafuta kwa sababu yuko Ilala.
Asante.
Angekuwa Kinondoni ningemwambia DC wa Kinondoni. Mrada yuko Kilala.
Barua Mwakilanga anajiita mwanasheria, mwanadiplomasia.
Tayari mama, umeshamaliza mama.
Nashangaa.
Usitoe ushirikiano wa weekend. Mheshimiwa.
Mheshimiwa, nina moja jibu lako kiporo cha muda mrefu cha yule mama ambaye alikuwa anaomba weekend akutane na yule mtumishi.
Ehe.
Sasa yule mtumishi amekuja naye.
Ah, mwenyekiti amekuja.
Yule diwani. Mwenyekiti. Njoo mwenyekiti bwana. Alikuwa akimhitaji mama weekend kama leo.
Haya, mwenyekiti wa weekend.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mkuu wa Wilaya na meza kuu, ndugu wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nyumbani kwangu nafuatilia kipindi hiki. Kwa bahati nzuri nikaona mwananchi anayetoka kwenye kata ya Buguruni katika manispaa ya Ilala, wilaya ya Ilala. Kwa aliyoyazungumza nikalazimika kukimbia kuja hapa pamoja na kamati yangu ya mtaa kwa ajili ya kuja kutoa maelezo yawe sahihi na clear kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu mwananchi tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2013 alipewa lile eneo la wazi na mwenyekiti wa mtaa aliyepita miaka 13 iliyopita. Lengo ni kuwa afanye biashara ya mamalishe, lakini cha kushangaza sasa hivi lile eneo amelipangisha, ameweka grocery na panauzwa ulevi na inakesha mpaka asubuhi, na ushahidi upo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Baada ya kauli yako uliyoitoa kwa viongozi wote wa serikali za mitaa juu ya kukusanya maeneo ya wazi, tulichukua hatua tukakusanya maeneo ya wazi, tukakaa vikao katika ofisi ya serikali ya mtaa, na huu ni muhtasari wa kikao tulichokaa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2016 kwa ajili ya kuainisha maeneo ya wazi na kuelekeza maeneo hayo yatumike kwa kazi gani. Eneo hilo ambayo huyo mama analilalamikia ni eneo ambalo kamati ya maendeleo ya mtaa imeainisha lijengwe kituo cha polisi. Muhtasari huu hapa, na nitaomba nikupatie nakala pale utakapohitaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo hicho cha polisi nimeazimia kukijenga mimi kama mwenyekiti wa mtaa. Nimenunua matofali, nimenunua mabati, nimenunua simenti, nimenunua nondo na nimeshamlipa fundi, lakini siasa imetawala katika kata ya Buguruni. Diwani wa kata na wenzie ambao wananipinga ndiye waliyemtuma. Ushahidi wa ili ninalolizungumza ninalo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2016 huyu dada aliandika barua inayokuja katika ofisi yangu, barua ambayo amekiri kuwa eneo hili ni la wazi, eneo ambalo amesema hawezi kulitoa mpaka mheshimiwa diwani wa kata ya Buguruni atakapomwambia alitoe ili sisi tuweze kufanya mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua husika ninayo, utakapohitaji utaipata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na hali ya uhalifu inayoendelea kwenye kata ya Buguruni, Scorpion ametoka kule, nikaona jitihada za kuwasaidia wananchi wangu kama ilivyoamrishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 155 ibara ya kwanza na ibara ya pili, Mamlaka ya kuwatumikia wananchi. Hivyo sasa nimeandika barua iliyokenda kwa Kamanda Sirro kumwomba anipe ramani ya kituo A ili niweze kujenga kituo cha mwanzo ili nipunguze uhalifu katika kata ya Buguruni, kwa sababu eneo langu linapakana na Supita. Kituo cha polisi kiko mbali sana. Kituo kimoja kiko Buguruni Sheli, kituo kingine kipo Pangani, kituo kingine kipo Kigogo. Wahalifu wakifanya uhalifu kwenye lile eneo ni ngumu sana kuwavamia na kuwakamata. Hivyo nikaandika barua mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 na nakala imekwenda kwa Kamanda Sirro na mkuu wa wilaya ya Ilala. Ukihitaji utaipata kielelezo hichi hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa katika kata ya Buguruni kuna kesi zisizopungua 6 na kuna kesi mahakamani 2 za uhalifu. Kesi hiyo ni CC 1698 ya mwaka 2016 na kesi nyingine ni CC 1469 ya mwaka 2016. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo kesi zipo, ukihitaji kuziona ziko katika mahakama ya Buguruni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si kweli kwamba huyu mama nilimtumia message weekend. Mimi nimeoa na nina mke mzuri ni mara 6 ya yeye.
Wewe
Hapo utahitaji kumuona picha zake hizi hapa. Je, analingana naye? Lakini kwa sababu ya siasa nimeona nikubaliane na hilo, lakini si kweli kwamba nimemtumia message na sina hata wazo. Kwanza mimi ni muumini wa kweli na swali swala tano, siwezi kufanya hivyo. Na huyu mama ndiyo leo mara ya kwanza namuona kwenye TV, sijawahi hata kukutana naye na sijawahi hata kumtumia message. Kama message anazo basi azisome za weekend hapa kuonyesha kama kweli nilimtaka nafasi hii hapa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asanteni sana wananchi kwa kunisikiliza.
Musa, vipi?
Eh.
Maiki yangu ya moto.
Husna.
Nauliza message za weekend vipi zikisomwa hapo?
Zisomwe.
Message za weekend niombe meza kuu, mheshimiwa zisomwe.
Tunazo.
Mheshimiwa zisomwe.
Mheshimiwa.
Haya, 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 Kinondoni oye! Da, kama muda vile bado.
Hatari.
Tuashe taa mkuu.
Ah, Husna umeshanitoa live sasa.
Kwa nini?
Huu utamu wote huu umeshaninyima fursa.
Kwa nini tena?
Haya, tusikizane ndugu zangu. Kwanza mimi nawashukuru sana, ndio maana tumesema tunawashukuru ndugu zetu wa Clouds kwa kutusaidia kurusha live. Maana yake haya mambo tusingeyapata. Lakini pia tukushukuru mwenyekiti kwa kuchukua jitihada za kuja hapa ili kutupatia ufafanuzi dhidi ya shutuma na tuhuma zilizokuwa zimeelekezwa kwako. Sasa mama upo?
Naomba mwenyekiti atupe mrejesho wa vikao alivyokaa na wananchi wa Mivinjeni kwamba tumelizia atujengee kituo cha polisi. Sio kweli, hakukaa na sisi wananchi wa Mivinjeni, na ushahidi ni upo kwa wananchi wenzangu. Sio kweli, ni muongo. La pili, mimi nimepewa lile eneo toka 2003.
Haya, ehe.
Ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ilihusika kutuhamasisha kukopa kwenye benki ya DCB.
Ngoja, ngoja, ngoja niulize swali. Eneo ulilopewa ni eneo la wazi au ni ardhi kama ambavyo watu wanapewa watu wengine kwa ajili ya matumizi yao binafsi?
Eneo nililopewa mheshimiwa, mimi naishi nyuma ya shule ya viziwi na mabubu.
Swali langu, eneo ulilopewa ni eneo la wazi au ni kiwanja cha mtu ulikabidhiwa?
Ni barabara, ni eneo la barabara, niko barabarani kwenye kibarabara cha mtaa, na ndio maana kwenye
Ngoja, maanake kama uko barabarani, kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa na sheria za TANROADS, uko kwenye eneo ambalo sio la kwako.
Na barabarani tumezuia biashara na mimi ndio ninayepiga marufuku.
Nisikilize mkuu wa mkoa nikufafanulie.
Mimi nakuuliza swali. Eneo lilonalo ni eneo la wazi au ni kiwanja cha mtu?
Sio kiwanja cha mtu. Okay, nikubali ni eneo la wazi.
Kwa ulipo ni eneo la wazi.
Eneo la wazi.
Haya, hapo hapo. Una muhtasari wa kikao kilichokaa cha mtaa wakakubaliana wanamtaa wote kukumilikisha.
Mimi sikukaa kwenye na kikao na wananchi.
Hapo hapo. Una uhalali gani wa kuhoji maamuzi ya mwenyekiti juu ya kamati yake ya mtaa iliyopitisha kujenga kituo cha polisi wakati wewe huna maamuzi ya mtaa?
Mimi sina maamuzi ya mtaa, lakini
Mwenyekiti wa mtaa, kaendelee, una baraka zangu zote.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.